Lillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah wa khasatan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Hum alladhina qalu fihim sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi faj'alahum ansari waj'alahum ashari wa innahu sayaji'u qaumun, wa fi riwaya sayati qaumun yantaqisunahum ay yasubbunahum ala fala tusallu ma'ahum, yani fi masajidihim, ala fala tusallu alayhim, ala fala tunakihuhum, ala fala tankahu ilayhim, alayhim hallat la'natullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, kama alivyotangulia kueleza hapa Imam Sheikh Wakati hafidhahullah, mada yetu ni enyi Waislamu, simamieni maadili au simamieni imara maadili ya watoto zenu. Muislamu anatakiwa asimamie maadili ya mwanaye. Kusimamia maadili ya mtoto wako ni ibada, na unapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unaondoa dhima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia taifa unaliandalia mtu mwema na raia mwema kama utayasimamia maadili ya mtoto. Lakini kama Muislamu atazembea maadili kwa mtoto wake, basi hatimaye taifa litapata raia ambao ni wahovyo hovyo, wanaoweza wakafanya mambo mabaya. Ndugu zangu katika iman, kwanza nitoe shukurani kwa uongozi wa misikiti kata Ilala kwa kunikumbuka na mimi niweze kutoa mchango wangu katika hili. Namuomba Mwenyezi Mungu aweke katika mizani ya mema yao, lakini namuomba Mwenyezi Mungu haya ninayoyafanya yaende katika mizani ya wazazi wangu, mama yangu mzazi na baba yangu ambao wameshafariki, pamoja na bibi yangu ambaye alikuja akanilea, lakini pamoja na mama yangu wa kufikia ambaye bado yupo hai mpaka leo, lakini kaka yangu ambaye ni Adam Ahmad Rusaganya ambaye alisimama na sisi baada ya baba kufariki, akatulea kama watoto wake, lakini sisi ni wadogo zake, tofauti kwamba yeye ana mama yake na sisi tuna mama zetu, lakini baba yetu mmoja, lakini akatusimamia mpaka mimi nimefikia hapa. Lakini amefanya juhudi kubwa sana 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 sana. Mwenyezi Mungu amweke kaka yangu na muondolee mazito na ampe afya njema yeye pamoja na mama yangu wa kufikia. Ndugu zangu katika iman, na kwenda katika sura ya 66. Sura ya 66 ambaye ni Suratu Tahrim. Hii sura ni sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita Suratu Tahrim, ambayo sura hii ina aya 12. Imam Qurtubi rahimahullah anasema Suratu Tahrim madaniya, Suratu Tahrim imeteremkia Madina. Wa ayatuha, na idadi ya aya zake 12 aya, ina aya 12. Akasema nazalat ba'da al-hujurati, hii sura ya 66 iliteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Suratul Hujurat ambayo ni sura ya 49 katika Quran. Imam Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami' al-Ahkam al-Quran Akasema madaniyatun fi qawli ljamii, hii sura imeteremkia Madina kwa maelezo ya wanachuoni wote wa tafsiri. Akasema wahiya 12 aya, ina aya 12. Akasema watusamma, hii sura inaitwa Suratun Nabii, sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaelezea yale ambayo yaliyohusu Uislam, lakini hasa yalimuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi nitakuwa katika aya ya 6 ambayo ndiyo hasa inayohusiana na hii mada yetu. Naomba Waislamu nisikilize vizuri, na wale watakaoniangalia baadaye kupitia Mahasin TV na kupitia Africa TV, lakini pia waniangalie vizuri, na kuna mifano nitaitoa ya kuhusu maadili. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, wazazi wenzangu, umma umeoza, dunia imeoza, lakini dunia imeoza, lakini inakwenda mwishoni mwishoni. Hali ya maadili ni mbaya sana. Vijana hivi sasa wana hali mbaya sana. Ni mimi mzazi na mke wangu, wewe mzazi na mkeo, mzazi mwenzio, kila mmoja asimame na familia yake. Tuwaamrishe watoto wetu kwanza kusali, tuwakumbushe kusali, lakini pia vile vile katika shule za Kiislamu tuhamasishe kusali. Tusijali sana kuangalia matokeo division 1, division 2. Si tumefaulisha kimkoa, kitaifa, haya yatabaki duniani. Lakini lazima tuliandalie taifa waja wema. Kwa hiyo tuangalie waja wema, na waja wema tukiwaandaa vizuri tutapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili anatukumbusha. Shekhe, wakati niseme kitu kimoja, ndugu zangu katika iman, mwenzio kama amefanya jambo zuri na jema, ni vizuri kumwelezea kwa yale mema. Nimekwenda kule Hamamat, sawa, ama wengine chooni kule wanapoita nyumbani kwa Abu Jahal au YouTube wanapoita, hii lugha ya mjini ya kijiweni. Ukimsikia mtu anakuambia anakwenda YouTube, ujue anakwenda chooni. Yaani nimeingia kule, tiles zilizowekwa vyooni utadhani unaingia chumbani kwako. Sisi wengine majumbani kwetu hakuko hivyo. Kweli si kweli? Naam, ni kweli. Tiles nzuri zina chini, yani kumepambwa, utadhani ni sehemu ya kulalia, lakini ni sehemu ya kwenda kushushia mzigo. Sawa, mimi Muislamu na wewe Muislamu, wajibu wetu vile vyombo vilivyoko kule, mimi na wewe tutoe ulinzi, tutumie kwa uangalifu. Kumejengwa vizuri mpaka sehemu ya kutawadhia, mpaka tumewekewa sabuni ya kuoshea mikono, na tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitoka maliwato osha mikono, na kabla ya kulala, katika sunna shekhe wakati zilizopotea, katika sunna ambazo zimesahaulika, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, before you are going to your bed you have to wash your hands. Kabla hujaenda kulala osha mikono yako. Hii ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiki Kiingereza nimezungumza hapa, pamoja na kuwa nimekosea, watu wakinisikia na mnasema Sheikh Rusaganya amesoma sana hivi sasa kuzungumza Kiingereza tu, wakati ni lugha hata mpishi wa mikate anaijua kwa mkoloni, lugha ya kawaida sana Kiingereza. Sawa jamani? Sasa angalieni ile sehemu ya kutawadhia iko smart. Kila Muislamu anaiswali katika msikiti huu ama msikiti wote, ukienda pahala kile kitu ni chako, kitumie kwa uangalifu mzuri sana. Huo ni ujumbe nilitaka kufikisha. Namwomba Mwenyezi Mungu awe shahidi kwamba nimewakumbusha. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidadun La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah anasema ya ayyuha alladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, enyi mliomwamini Allah. Tunaambiwa sisi Waislamu, qu anfusakum, zihifadhini nafsi zenu, yani jilindeni wenyewe, wa ahlikum, na familia zenu, nara, waepusheni na moto, waepusheni na maadili mabaya. Ikiwa hatutowaepusha na maadili mabaya, ikiwa sisi wenyewe hatutojilinda, waquduha nnasu, na kuni zake huo moto ni watu, walhijara, na mawe. Kuni za motoni ni watu na mawe, ambao watu wenyewe ni mimi na wewe. Walhijara, na mawe, alaiha, wasimamizi wa huo moto, walinzi wa huo moto waliyekabidhiwa, malaikatun, ni malaika, ghiladhun, wana maneno makali, shidadun, wana maumbile ya kutisha. Hawa malaika hawa, la yasuna Allaha, hawamuasi Mwenyezi Mungu, ma, kwa amri ambayo amewapa fanyeni, wayafaluna ma yu'marun, wanafanya lile waliloamrishwa. Hao ni malaika. Katika hayo ina maana qu anfusakum, hao ni malaika. Malaika hawa tunaanza kuonana nao wapi? Ni pale mtu anapoingizwa kaburini siku ya kwanza, ndipo unapoanza kukutana na Munkar na Nakir. Lahum adfarun min nuhas, Munkar na Nakiri wanakucha za shaba, na wanapoingia kaburini wanakuuliza, wanakuambia ijlis, kaa, wanaanza kuuliza habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi ipo katika Sahih Ibn Hibban, tusiende huko. Sasa Imam Qurtubi katika hii aya akasema fihi mas'alatun wahida, katika aya hii kuna mafundisho ambayo tunafundishwa, ambayo ni mafundisho moja. Ya kwanza anasema wa hiya al-amru biwiqayati al-insan nafsahu wa ahlahu an-nar. Hapa anaamrishwa kila mtu kujiokoa yeye mwenyewe na familia yake na wanaye nyumbani, awaepushe na moto. Hiyo ni tafsiri ya Imamu Qurtubi. Imamu Dhahhak rahimahullah akasema maanahu qu anfusakum, qu anfusakum, jiokoeni nyinyi wenyewe wazazi, wa ahlukum, na familia zenu. Na hao wa ahlukum falyaqu anfusahum nara, wao wenyewe kwanza wajiepushe na moto. Warawa Ali bin Abi Talha an Ibn Abbas, Ali ibn Abi Talha akasema qu anfusakum, waokoeni, jiokoeni nyinyi wenyewe na moto. Wa'muru ahlikum, waamrisheni familia zenu, watoto wenu, vizazi vyenu, bidhikri, kumtaja Allah, kumkumbuka Allah, kufanya ibada, wadua, na kumuomba sana Allah, hatta yaqiyahumullahu bikum, mpaka Allah awe amekulindeni na huo moto siku hiyo. Waqala Ali radhiyallahu anhu wa Qatada wa Mujahid rahimahumullah, wakasema qu anfusakum biaf'alikum, ziokoeni nafsi zenu kwa matendo yenu, matendo yenu, yani matendo yenu yawe mema. Waqu ahlikum, na muwaokoe familia zenu, biwasiyatikum, kwa kuwanasihi watoto wenu, wanasihi watoto wenu ili waweze kufanya matendo mema. Qala Ibn al-Arabi wa huwa sahih. Kwa ina maana mzazi hata kama anasema na wanaye, kwanza anaanza yeye mwenyewe, halafu anafuatia watoto wake. Sasa hapa tunafundishwa kwamba mwanadamu hasa Muislamu asimamie vizuri maadili ya mtoto wake. Katika hadithu sahih hapa Imamu Qurtubi rahimahullah akasema fa'ala rajuli an yusliha nafsahu bitaa, inatakiwa mzazi kwanza ajiweke yeye mwenyewe awe mwema kwa kufanya mema, na watoto wake wamuone, familia yake imuone. Wa yuslih ahlahu, halafu pia vile vile awafanye watoto wake, familia yake kuwa wema. Islaha rai lirraiya, kama vile kiongozi wa nchi anavyotaka raia zake wawe wema, kwanza anaanza kuwa yeye.
Baba usiamrishe kusali wakati baba husali. Usiamrishe mama kusali wakati mama husali. Baba usikemee watoto kuvaa mavazi mabaya wakati wewe mwenyewe unavaa vibaya. Mama usikemee mwanao wa kike kuvaa vibaya wakati mwenyewe unavaa dera baya. Kwanza qu anfusakum. Kwa hiyo jianzeni nyinyi wenyewe. Jianzeni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo tunaanza watoto wetu. Lakini jambo tunalotakiwa kuwafundisha watoto la kwanza, Allah Allah, sala. Tuwazoeshe watoto kuswali. Tuwazoeshe watoto kusali. Nyumba za Kiislamu hawaswali. Nyumba za baadhi ya Waislamu haziswaliwi. Haziswaliwi. Baba hasali, mama hasali. Baba anaamka na kipensi, mama anaamka na dera, ama ana kanga moja tu. Wewe unadhani itakuwaje? Baba kavaa bangili, mtoto akivaa mkufu usimlaumu. Mama kavaa mkufu kwenye mguu, mtoto akivaa pete kwenye kidole cha mguu usimlaumu. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Mnanifahamu vizuri Waislamu? Kwanza tuanze sisi wenyewe wazazi kuwa mfano. Baba, acha matusi, acha matusi. Waulize wanao, umeshaswali? Ah, nimeshaswali. Na wakati huo na mama naye awe shahidi, wameshaswali, nimewasimamia. Lakini inawezekana mama anawaambia watoto swalini, baba anakasirika. Baba anakasirika, kwani unauliza watoto kila wakati? Kwani wao si wana akili? Hapana, ni wajibu wa mama, ni wajibu wa mama, ni wajibu wa mama, ni wajibu wa baba, ni wajibu wa baba, ni wajibu wa baba. Tuwafundishe watoto malezi mema, maadili mema, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in, nyote ni walinzi, nyote ni wachunga. Kullukum ra'in, nyote ni wachunga. Wa kullukum mas'ulun, na nyote mtaulizwa, an ra'iyati, kuhusu raia zake. Falimamu ra'in, kiongozi, kiongozi ni msimamizi. Alladhi falimamu alladhi ala nnasi ra'in, kiongozi ambaye anayewaongoza watu ni msimamizi. Ndugu zangu, hii hadithi inaposomwa usianze kumwangalia kiongozi wa nchi, kwanza angalia nyumbani kwako. We mwenyewe ni rais, mkeo ni makamu wako wa rais. Anza nyumbani. Itakapokuwa mama unaswali nyumbani, amekuja mtoto wako naye anaswali pembezoni mwako, anaswali na huko anakuangalia, ukienda rukuu anakuangalia, ukienda sijida, usimfanye chochote, muache. Hawa watoto wanakuwa na kamera. Atafikia amekuwa mtu mzima, kisha oa, anaweza akasema, mnamuona huyu bibi yenu huyo, mnamuona huyu baba yenu au babu yenu huyo, huyu mimi nilikuwa nacheza kwenye mswala ananiacha. Watoto wanapata fundisho, wajukuu wanapata fundisho jema. Ndugu zangu, tuzigeuze nyumba zetu ni sehemu ya rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nimewakuta watoto majira ya saa 4, watoto wa kiume na wa kike wengi sana wanaelekea shule. Sheikh, nilikuwa na dereva nikaambia, unaona watoto wengi wote speed yote wanakwenda shule, skuli kinatolewa kipaumbele kwenye masomo ya kisasa. Kama ingelikuwa Qur'an inashughulikiwa namna hii, wallahi tungemwambia ya Rabbi, mchanga, mimi sina hela, mchanga ungegeuka dhahabu. Lakini tuko wapi? Tuko wapi? Mtoto akirudi nyumbani anasimamiwa homework, assignment, na mzazi anakagua daftari. Lakini nani mzazi anakagua Qur'ani? Na mwalimu akitoa maagizo nyumbani asema maustadhi nao wamezidi hao. Maustadhi wao hela tu, kila siku hela tu, kila siku hela. Maustadhi wanapenda hela. Billahi alaikum as'alukum ayyuha almuslimun alhadiruna fi hadha almaqam alkarim, na kuulizeni enyi Waislamu, nani kati yetu asiyopenda hela anyoshe mkono?
Nani asiyopenda hela? Kuna dadala moja shekhe imeandikwa siku moja nimeiona, imeandikwa hela haina shehe. Hata shehe na mind hela. Nyie mnasemaje? Mimi mwenyewe na mind hela hapo. Wewe unadhani ukinipiga mkono na umwacha? Usije basi hata wewe unafahamu mchezo. Nadhani ni bajaji au daladala juzi Kariakoo nimeona imeandikwa shehe naye apewe. Apewe nini? Sheikh, imeandikwa shehe naye apewe. Apewe nini? Pesa, apewe mzigo. Sema Sheikh, inshallah we dua tu. Dua gani? Kuna dua kwenye mzigo? Sheikh, wakati kuna dua hivi? Haiendi. Sawa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema wa huwa mas'ulun anhum, huyu kiongozi ataulizwa. Wallahi utaulizwa siku ya kiyama kuhusu wale uliokuwa ukiwasimamia. Mtume akaendelea kusema sallallahu alaihi wasallam akasema warajulu ra'in ala ahli baitihi, na mume ni msimamizi kwa familia ya nyumbani kwake. Wa huwa mas'ulun anhum, na ataulizwa. Wa fi riwaya wal mar'atu ra'iya, na mwanamke naye ni msimamizi. Haya huyaamini? Ni kweli si kweli? Subiri ufe ndio utadefine. Na wakati watu wanakupigia dua, alana, hivi sasa, yatika almalakan, wanakujia malaika wawili, alkariman, wema, fala yafzuak, wasikutishe. Assalala, malaika watishi. Fa innahuma, au malaika, khalqun, ni viumbe, min khalqillah, katika viumbe wa Allah. Fa idha saalaka, watakapokuuliza, man rabbuka, Mungu wako ni nani? Wa man nabiyuka, mtume wako ni nani? Wama qiblatuka, qibla yako iko ni vipi? Wama dinuka. Huyu mtu kafa bila kusali. Billahi alaikum, Sheikh, wakati alikuwa hasali, qibla atajua kujibu? Kamba zile. Na mwanangu, utapigwa kisago huko kaburini na utalia, wallahi utalia. Kisago cha kufa bila kusali ni kizito sana, wallahi ni kizito sana. Kaburi linatisha, kaburi ni zito mno. Tumuombe Mwenyezi Mungu salamu. Kwa hiyo tutaulizwa wote, kila mmoja, ima ni mimi ama ni wewe. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hao malaika ni ghiladhun shidad, ni wakali. Imamu Qurtubi rahimahullah akaleta hadithi akasema, haqqul walad ala alwalid, haki ya mtoto kwa mzazi wake. Kwanza, an yuhsina ismahu, amuite jina zuri, wa yuallimahu alkitabata, na amfundishe kusoma, wa yuzawijuhu idha balagha, na amuozeshe mume mwema au mke mwema atakapokuwa amebaligh ama amefikia muda wa kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, muru abnaakum bisalah, enyi Waislamu wazoezesheni watoto wenu kusali, lisab'in, wakiwa na miaka 7. Kuna vitoto vinakuja msikitini, vinakuja msikitini. Vile vitoto kama kuna utaratibu imamu atauweka kwamba wasalie wapi, sawa, lakini mtoto akionekana anauzopenda kwenda msikitini aachwe. Mtume akasema wadhuribuhum alaiha liashri, wapigeni watoto wenu watakapofikia miaka 10. Akiacha kusali, hebu njoo, umesali? Sijaswali. Sema wallahi nimeswali. Baba, mama samani, sijaswali. Unampiga kibao, lakini ni kibao sio azimie au fimbo, sio ya kumuumiza. Unampiga, unamwambia nimekupiga kwa sababu umeacha kusali. Tumeelewana vizuri? Hakuna kusema kwamba kuna haki ya sijui kuna shirika la Umoja wa Mataifa sijui kwamba inakataza kupiga watoto. Wakamfanya ya kwao wao kwanza, wawaache watoto wao kuwa mazezeta, lakini watoto wetu wa Kiislamu wasimame na Allah na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema wafarriqu bainahum fil madaji'i, akhrajahu aljamaa. Wafarriqu bainahum fil madaji', Hawa watoto watenganisheni katika kulala. Mtoto wa kiume imefikia miaka 10 atenganishwe na dada yake hata mama yake, na mtoto wa kike ajue kwamba huyu ni kaka, siwezi kulala naye, huyu ni baba, siwezi kulala naye. Miaka 10. Uislamu unafundisha stara, unafundisha aibu. Yaani mtoto wa kike anakuwa ameshajitambua, hapa mama anafanya wajibu wake kwa mtoto wa kike. Kuna kitu kimoja ambacho wazazi wenzangu, wazazi wawili, mke na mume, mzazi wa kiume kwa mtoto wake wa kike, kuna baadhi ya mambo ana mipaka nayo, atapata taarifa kutoka kwa nani? Kwa mkewe. Yuko hivi, yuko hivi, aha, sasa kuna hivi, kuna hivi, mbona simuoni kusali? Tayari ameanza siku zake, ambia ah, sawa basi basi, inabakia ni siri ya baba na mama, na mama ndio anajua mtoto huyu ana siku ngapi. Lakini ikibidi baba anaweza akauliza, mbona simuoni kusali? Mama atatoa taarifa, na mama awe muwazi, amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama aseme yote ili kuepuka lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, huo ndio Uislamu. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Imamu Kushairi anasema Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anasema, qala al-Qushairi anna Umar ibn al-Khattab lamma nazalat hadhihi al-ayatu, iliposhuka aya 6 katika sura 66 kwamba enyi wazazi jiokoeni na moto na familia zenu. Umar akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, naqi anfusana, sisi wenyewe tutajua namna ya kujilinda na moto. Fakaifa lana biahlina, itakuwaje kwa familia zetu, watoto wetu? Qala sallallahu alayhi wasallam, tanhaunahum amma nahakumullahu, wakatazeni watoto wenu yale aliyokukatazeni Mwenyezi Mungu kuyafanya. Watamurunahum bima amara Allahu, na muwaamrishe watoto wenu yale ambayo Allah amekuamrisheni kuyafanya. Kwa hiyo sasa hapa anaonyeshwa mzazi kwamba alilokatazwa mzazi kulifanya na mwanaye mwambie ili alifai. Mwanangu, unamuona huyo? Huyo ni bibi yako, mzaa baba, mzaa mama, muheshimu. Huyo ni mamako mdogo au mkubwa, huyo ni shangazi yako, huyo ni babu yako, mzaa baba au mzaa mama. Hao ni watu wazima, waheshimu watu wazima. Mwanangu, hii haifai, mkataze. Chukua mfano, mtoto wako anaingia, anatoka nyumbani, mabega yako wazi na kawosh, anakwenda kwenye mishemishe zake. Mzazi umemuona na unakaa kimya mpaka anarudi, inakuwaje? Lazima utaulizwa siku ya Kiyama, na wallahi naamini na utaona siku hiyo. Rusaganya kumbe alikuwa anaona kama anazungumza kama anakasirika kasirika, wala sijakasirika mwanangu, mimi niko poa tu. Lakini hiyo siku utadefine. Waislamu wenzangu, hali ya watoto ni mbaya, hali ya vizazi ni mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea hawa malaika. Allah anasema waquduha an-nas wal hijara, kuni za motoni ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad. Qurtubi akasema yani almalaikatu zabania, hao malaika walinzi wa motoni, ghiladhul qulub, wana roho ngumu, wana roho ngumu. La yarhamuna, hawana huruma ya mtu yule aliyemwasi Mungu, hawana huruma naye. Idha sturhimu, hata wakiombwa kumwonea huruma. Khuliqu min alghadabi, wameumbwa kutokana na hasira ya Mwenyezi Mungu. Wahubiba ilaihim adhabu lkhalqi, hawa jamaa wameumbwa kupenda kuwatesa watu tu wanaomwasi Mwenyezi Mungu. Kama hubiba libani Adam aklu taami washarab, kama vile mwanadamu Ana tabia ya kupenda kula na kunywa, kula na kunywa. Basi hao malaika wameumbwa wao, yani kula kwao na kunywa kwao ni kukupiga tu. Wewe ulimwasi Mwenyezi Mungu, wewe ulimwasi mtume Mwenyezi Mungu, wewe umekufa bila kusali, wewe unatembea uchi. Shidadun, Allah anasema shidadun, Qurtubi akasema shidadul abdan, wana miili mikubwa, wana nguvu, wana nguvu, hawaendi gym, hawaendi gym hao jamaa. Shidadul abdan, waqila ghiladhul aqwal, wana maneno mazito. Subhanallah. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anawaelezea malaika wa motoni. Ibn Abbas anasema ma baina mankibail wahid minhum masirat sana, kutoka bega la malaika mmoja Zabania, wale vidume vya motoni vile, kutoka katika bega kwenda katika bega, mwanangu kifua mwaka mmoja unatembea. Sasa je, akikukamata hivi sana, kukamata tu akutikisa tu kama ndizi hivi. Hao ni malaika wameumbwa kwa ajili yetu sisi. Basi haya si yanatosha kutufanya tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu, Allah akasema la ya'suna Allah ma amarahum la yukhalifunahu fi amrihi min ziyadatin au nuqsan, hawaendi kinyume na Mwenyezi Mungu kwamba piga kwa kiasi fulani, wanapiga kiasi kile kile, ongeza kiasi fulani. Hawa jamaa ni malaika hao. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaelezea, anasema ma baina mankibai ahadihim, kutoka katika bega la mmoja wao, baina al-mashriq wal maghrib. Mwenyezi Mungu anataka kuelezea, yani Mtume anataka kuonyesha kwamba wale watu ni viumbe. Angalia, kuna fashion imeingia siku hizi mjini kwa washikaji, yani watu wote wanapenda kununua t-shirt alafu waonyeshe minyama nyama hii iliyojaa hapa, yani t-shirt inakuwa imejaa, yani hii ni fashion. Sasa mwanangu, minyama yenyewe uroje hiyo? Maana wanakwenda gym, si mnakwenda gym? Kuna gym nyingine katika baadhi ya maeneo mengine wanafanya mazoezi kwa hip hop, bongo flavor na vigoma vya Uruguay, zile nyimbo zinapigwa, wanakata viuno. For example, leo si Jumamosi, sawa? Si mnaona asubuhi inavyokuwa, oya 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 oya, nyimbo nyingine unasema mpe huyo mpe huyo, chukua chukua, kiki kiki, chomeka huyo chomeka huyo, kachelewa kache. Yani hizi ni nyimbo, sawa? Hizi ni nyimbo zinaimbwa katika gym na yale mazoezi ya asubuhi, sawa? Lakini niwaambie wanaume wenzangu, mbele dem nawe upo nyuma na mnakimbia, dem tracksuit ishaloa huku mwanangu, what is the next my friend? Eti inakuwaje? Tuwe na haya, usifanye mazoezi nyuma ya mtoto wa kike aliyeloa. Just nenda uwanjani kafanya mazoezi, kimbia, nyosha vidole, piga piga miguu nini, la sivyo uwani, sawa? Tuwe na haya. Idha lam tastahi, ukikosa haya, fasna ma shit. Kwa nini nazungumza haya? Umma umeoza. Nakupeni mfano, yaani leo nataka nikupeni mfano. Naomba washikaji, nitakapoonyesha hii, naomba mniambie ni nini. Kwanza kabla ya kuonyesha hii, ngoja niwaonyeshe hiki kitu kwanza. Yaani tuwe imara na vizazi vyetu. Nimeiweka wapi? Au ibilisi kishaondoka nayo hii? Subhanallah. Kuna kitu nilikuwa nacho, kuna mirungi. Mnaiona hii? Watu wa kamera chukueni. Hii inaitwa gomba, inaitwa gati. Ukienda Kenya inaitwa mogokaa. Mogokaa.
Mogoka. Ukienda Mombasa kuna mtaa unaitwa mtaa wa Leso au mtaa wa biashara. Mimi mtoto wa Mombasa, nimekaa miaka 8.5 au 9. Sawa. Hii ni mirungi. Mirungi ni ulevi. Mirungi ni ulevi, ni haramu. Ni haramu. Ni ulevi. Ni haramu kula mirungi, ni ulevi. Mirungi inadhuru, inaharibu figo. Mirungi inaharibu ini. Mirungi inasaga meno. Mirungi inakufanya unakuwa kama bwabwabwabwa chizi chizi hivi. Mla mirungi mmoja siku moja alipiga gomba, akapiga akapiga akapiga, akapandwa na handas. Handas ni neno la Kiarabu, Kiswahili maana yake ulevi. Akapandwa na handas. Alipopandwa na handas akasikia joto. Mla mirungi huyo. Basi akaona ukutani pale kama kuna msumari, lakini kumbe sio msumari. Akavua shati, akaenda akavua shati ili alining'inize ukutani, kumbe nzi mwanangu, si nzi kasepa. Alafu akamfuata, katoa kwenye ukuta, akapeleka shati akaweka pale, nzi karuka. 3 times anafatana na nzi. Na kuulizeni swali, huo ni ulevi sio ulevi? Naam, ulevi. Mirungi inaharibu meno. Washikaji wa Kitanzania, kuna fashion imeingia. Walimu wenzangu, mamatron, patron, kuna fashion imeingia hivi sasa ya kule Big G, watoto wa kiume. Kweli si kweli? Na kuulizeni, ni kweli si kweli? Mnajua maana yake ni nini? Mnakula tu hivi, mtoto wa kiume kila wakati kutafuna, alafu anafanya anatoa Big G nje. Nyie mnajua historia ya Big G? Big G ni Big G. Big G. Kwanza Big G inaharibu meno, inasaga meno. Muulizeni Alex Ferguson aliyekuwa kocha wa Man U miaka ya nyuma, alifanya operation ya meno kwa sababu ya Big G. Dakika 90 anatafuna Big G. Kweli si kweli? Aliharibu meno sababu ya Big G. Lakini Big G historia yake imeanzishwa na masipi wa Ulaya, masidi wa Ulaya, changu doa, wale wauza dada poa, ili wakutane na wateja wao watakapokuwa wanatongozana, harufu ya yule changu doa, yule muuza mwili wake mwanamke, itoke harufu ya ubani ubani. Hii ndio historia. Kwa hiyo waasisi wa Big G, madem changu poa, nyie vipi? Sasa unakula nini Big G? Who are you? Mmenielewa? Lakini nawaomba walimu, mimi ni mwalimu pale Mkwajuni, naomba walimu wenzangu katika shule nyingine tuwe makini na hili. Lakini Big G hivi sasa zimeingia, please take care, please times please, please times please. Walimu tukae makini. Big G ambazo zipo mjini hivi sasa, ukiacha hizi zinaonekana, kuna Big G ambazo hivi sasa zipo zimeingia mjini, zina aina fulani ya madawa ya kulevya. Hebu angalia hii, nitaomba nyie vijana mniambie inaitwa nini, na kuonyesheni tu. Haya, watu wa kamera chukueni hiyo. Mmeiona hiyo? Oya washikaji, nakuulizeni, mmeiona hiyo? Mwanangu wewe umeiona? Oya, acheni kukauka. Oya, umeiona hiyo? Inaitwa nini? Usione haya, tutajie, utapata thawabu kwa kutuzindua. Inaitwa nini? Inaitwa nini? Nini? Inaitwaje? Nef. Nini? Hebu sisikii. Samani. Pef.
VIP au inaitwa vape, si ndio? Inaitwa vape. Inaitwa vape hii. Inaitwa vape. Hii inachajiwa au sio? Inachajiwa. Halafu ikishachajiwa mtu ulevi huu. Hii kuna pahala nimeichukua naitumia kama teaching aid kuamsha umma, kutahadharisha umma. Please, ukimwona mwanao anayo hii na kuna vingine kuna vingine vimekaa kama maiki namna hii, kuna vingine kama vidole. Ukimwona nacho please nyang'anye mtoto. Wanavyo. Siku moja nimemkuta mtoto mmoja Kariakoo, nimembembeleza, amekataa kata kata, nitakupa Sheikh Rusaganya, nimetumwa na bosi. Bosi wako mwambie nipe mimi, nitakwambia. Siku ya pili naambia bwana vipi? Sema sijui imepotelea wapi. Sijui. Nikamwambia wewe unanizingua mimi. Mimi siwezi kukuzingua bana. Sawa. Nikamwambia bwana kama unanizingua bwanangu tutazinguana. Ipo siku tutazinguana. Yaani ukiuliza siku ya maswali ya dini na mimi nakuzingua. Sikujibu. Sawa. Sometime Sheikh, unapotaka kufanya kazi ya Mungu katika kuondoa munkar, please changanyika na watu. Ishi nao kama rafiki, kama mshikaji. Kuna munkar nyingine unaziondoa katika staili ya utani. Umenielewa? Oya, nitakuua mimi wallahi haramu. Hapana, unaingia katika staili. Oya, vipi mwanangu? Unagonga, piga alafu unaweka hapo. Piga, unaweka hapo. Oya, nani kaswali kati yenu? Kuna kijua kimoja Kariakoo, kila wakiniona, salamu alaykum Sheikh, wa alaykum salam. Vipi wanangu? Poa tu. Nani kaswali hapa? Wanatazamana. Huyu mimi nimeswali, waulize hao. Naambia vipi? Naambia basi ndio hivyo Sheikh, tumepitiwa. Bana, muogopeni Mwenyezi Mungu. Swalini katika staili ambayo kuna watu mimi wananifahamu na wafahamu, wanavuta sigara mpaka leo. Wakiniona tu wakati wanavuta sigara, basi mwenyewe unamuona anapooza namna hii kama kapigwa ganzi. Nikifika pale simwambii kwamba ni haram, anamwambia piga pafu tatu za mwisho, naambia naomba sigara, naichukua ile sigara naweka chini, naisaga na kiatu. Sasa wale walioko pembeni nasema oya, wanacheka. Sigara ni sumu. Mnajua kama sigara ni haramu? Na sigara imeandikwa warning kwa lugha ya mkoloni. Warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Kuna msikiti mmoja, muadhini mmoja, nilikwenda kwenye darsa, Sheikh samahani muadhini, basi nimetoa darsa nikazungumzia habari ya sigara, mimi sikujua kama hivi ninavyozungumza. Basi imefika wakati wa Isha kaadhini, kumbe yule jamaa anapiga fegi. Alipofika hayya ala sala, hayya ala sala, akakata katikati. Sasa baadaye tumemaliza kusali, wale wenyeji wangu naagana nao, mmoja akaingia kwenye gari akanisindikiza mpaka nyumbani. Naambia bwana, asema bana, pale ulipozungumza habari ya sigara yule bwana umetusaidia, tumeshamkataza hasikii. Sigara ni sumu. Sigara ina 3 drops. Sigara ina matone matatu ya nicotine. Nicotine. Drop moja ya nicotine ukiweka katika kijiko cha chai ukimpa mtu anakufa. Ama ukimpa nani, ukimpa sungura wanasema anakufa. Sasa vijana, hii inaitwa ni shisha. Sheikh, wakati nilikuwa nasubiri uje uiangalie na wewe hii. Hii hapa. Huu ndio ulevi umeingia mjini Sheikh wangu. Angalia. Sije kuona unaanza kuyumba. Unaona? Sasa hii mtu anapiga, na nimepata taarifa kwamba humu anaweka oxygen aka bangi. Manake siku hizi bangi inaitwa oxygen na pombe inaitwa sanitizer. Alafu kuna double kick. Sasa mtu anapiga sanitizer, anajumlisha na double kick, anapiga na oxygen. Unalikuta liko mwana, naona kama niko sounds hivi. Mwana huyo. Sasa watoto wote mmekuwa mwana. Siku moja nimemshuhudia mtu mtaa mmoja Kariakoo anavaa kiatu shekhe, kiatu mpaka wanamwekea namna hii, Ameshindwa kuvaa, haoni, alafu anamshangilia hoyo double kick hiyo na sanitizer. Sasa hii ni hatari. Vijana mnaharibu maisha yenu, vijana mnaharibu maisha yenu. Kwa hiyo tusimamie malezi, wazazi, watoto wetu tujaribu kuangalia kwenye mifuko yao, kwenye mabegi. Kuna vitu vya ajabu. Nazungumza mimi ni mwalimu, kuna mambo mengine sitaki kuyataja, ni hatari. Tuwalee watoto malezi mema. Hii hapa, na mimi nikasema hii nakwenda nayo leo, nakwenda kuwaonyesha, inaitwa Viper, au sio? Au VPA. Mwingine ameniambia VPA, mzee wangu ameniambia VPA. Hii, huu ni ulevi, na nitaomba watu wa mitandao waangalie. Mmeiona serikali yetu tukufu ya Tanzania ilichokifanya? Kuna vitabu vimepigwa marufuku, Sheikh, umeviona? Wizara ya Elimu kuna vitabu imepiga marufuku, ni vitabu vichafu viovu, vimeshaingia nchini kwa kisingizio eti ni elimu. Serikali yetu, Mwenyezi Mungu awape baraka katika usimamizi huo. Mmefanya jambo la baraka sana, Mungu awape baraka. Mheshimiwa Rais, makamu wako wa rais na waziri mkuu na timu yenu na waziri wa elimu, Mwenyezi Mungu awalinde na awape baraka kwa kukihami kizazi cha Watanzania. Nyinyi wajibu wenu mmefanya, tumebakia sisi wazazi. Kila mzazi asimamie yake. Mtu mmoja kanipa kazi, shekhe, ananiambia shekhe, nataka mke mwema, binti mwenye kusali. Nikamuuliza, we mwenyewe mwema? Akasema shekhe, inawezekana ataniongoza. Hivi samaki aliyeoza hata akikaangwa kwa viungo vyote, viungo vya India na Arabuni na Somalia, atakuwa mtamu huyo samaki? Kama kaoza kaoza tu, sawa? Kama kaoza kaoza tu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusimamie malezi. Hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Lakini ningeziomba shule za Kiislamu, niwaombe shule za Kiislamu, Sheikh, wakati na wewe utakuwa na marafiki zako, kuna kitu kinachofanyika kila Ijumaa katika shule za Kiislamu, ndio siku ya michezo. Hapana, siku ya Ijumaa kwa sisi Waislamu ni siku adhim, isiyo siku ya michezo. Wekeni Jumatatu mpaka Alhamis, Ijumaa iachwe, iwe ni siku ya kusoma tu, na kama sivyo itafutwe program nyingine. Sawa, itafutwe program nyingine. Serikali imetekeleza wajibu wake kupitia Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mungu akupe baraka katika kazi yako. Ma headmaster, ma headmistress, matron, matrons, sawa, ma academic officer wa kila shule, tusimamie haya. Hali ni mbaya. Siku moja nimekwenda shekhe mkoa mmoja, nimemkuta mtoto wa kiume amevaa mkufu kwenye mguu, mkufu kwenye mguu, cha ziada ana pete amevaa kwenye kidole mguu wa kushoto, mkufu amevaa mguu wa kulia, kidole cha mguu wa kushoto kabla ya cha mwisho amevaa pete. Nikamtazama yule mshikaji, nikaona mtoto papai, ili papai, yani papai kweli kweli, ambayo limekuwa njano. Nyewe mnasemaje? Mtoto wa kiume kuvaa pete kwenye kidole, nani huyo? Papai hilo linaliwa, linaliwa. Na hivi sasa hali ni mbaya. Hivi mna habari hapa Tanzania tayari ipo midude kama hii? Sheikh, umeshasikia habari? Tuna haki ya kukemea, hatuna haki? Hali ni mbaya. Hivi mtoto wa kiume inakuwaje mpaka unakuwa kama bodaboda alafu unamuinamia mwenzako anakupanda nyuma? Unakuwa kama bodaboda. Inakuwaje? Tuseme ukweli. Nani amepata kumuona jogoo anamuingilia jogoo mwenzake? Semeni ukweli. Naam? Hakuna. Nani amepata kumuona beberu pamoja na ndevu zake beberu kumuingilia beberu mwenzake? Nani? Nani amepata kumuona nguruwe pamoja na amepata? Lakini mwanadamu hapana.
Hapana, hawa ni watu wa kutengwa. Na kuombeni Watanzania wote, tatizo hili la ushoga tunasema no, mara trillion no. Na kama ni misaada ibakie huko huko, na kama inaletwa misaada kwa sababu ati tukubali hii tatizo, basi hiyo meli au hiyo ndege ife na waangamie wote waliomo mle ndani. Kwa Tanzania tubakie na heshima. Umenielewa vijana? Tubakie na heshima vijana wa Kitanzania. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi siko tayari kiongozi wa nchi hii ni mwanamume mwanamke atakayetetea ushoga, mimi kura simpi. Na hata kama ibilisi ningemuona ningeambia wa hilo achana nalo, lakini ibilisi siwezi kumuona. Ningemuona ningemwambia, na nina uhakika ibilisi mwenyewe anasema kweli mimi nimemwasi Mungu, lakini wewe umenizidi. Nyie mmepata kusikia ibilisi anagongwa? Kuna ibilisi papai? Ibilisi yakubali, lakini mwanadamu kwa nini unakubali kwa papai? Hii ni hatari. Hii ni hatari. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Nimebakiwa na dakika 2 hapa, dakika 3. Tusimamie malezi watoto, swala, Qur'an. Waislamu wenzangu, kuna wengine tuna uwezo. Ukiona kumpeleka mtoto wako madrasa tabu, sawa, mtafute mwalimu wa madrasa. Shekhe, njoo hapa kila mwezi mimi nitakupa 100,000, nisomeshe wanangu Qur'an. Angalia ratiba yako. Nyewe mnasemaje? Ni sahihi si sahihi? Ndivyo inavyotakiwa. Sawa. Bwana, watoto wangu wanarudi shule saa 11, sawa, mimi nitakuja saa 12. Tumeelewana ndugu zangu? Tuwalee watoto malezi haya mema ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupate radhi, kwa sababu hawa wanaofanya mema nao wamelelewa malezi mema. Wamelelewa malezi mema, ndiyo maana wanafanya haya. Kila mmoja aondoke na jukumu hili. Kila mmoja aondoke na hili jukumu ili ajue ni wajibu. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atufutie madhambi yetu, atunyoshee mambo yetu. Kuna wagonjwa wapo hospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa hospitali wapo majumbani, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa ambao wana matatizo mbalimbali, Allah awape afya njema na wanatafuta riziki zao. Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu aibarikie serikali yetu, iendelee kusimamia na kuyakataza maovu, kusimamia uadilifu na kukataza maovu katika nchi yetu, ili iwe ni nchi yenye heshima katika dunia na Afrika, kwa sababu Watanzania tuna neema moja ambayo hamuijui. Tuna neema ya amani. Kweli si kweli? Unauzaje chips mpaka saa 12 asubuhi? Ni kweli si kweli? Wakazi wa Ilala si mnalijua hilo? Naam. Wakazi wa Kariakoo si mnalijua hilo? Kinondoni, hujaenda Mbagala huko, hujaenda Magomeni, hujaenda Manzese, hujaenda Sinza kwa wajanja, hujaenda huko TMK kwa wanaume, hujaenda Tandika. Ukienda Tandika unatandikiwa kweli huko. Tuna neema. Sheikh, ushafika Afrika Kusini? Mshafika. Ulikwenda mji gani? Cape Town. Katika hii fi sabilillah umekaa kama siku 40. Sasa ukitaka kujua thamani ya Tanzania tembea. Ukitaka kujua thamani ya nchi hii tembea. Sizungumzi kwa sababu ati CCM wamenipa mzigo. Kwanza wananisogelea vipi? Wananianza vipi? Wananipa nini? Mimi na la ilaha illa Allah. Alafu tatizo langu ni kwamba simaindi kula, ndio tatizo langu. Na kunywa chai sana sana. Wewe usije ukapata tabu, sijui unaandaa chips, sijui mikate ni sili, si mlaji. Na wanaonijua wananijua, mimi sio mlaji. Ni mtu wa chai sana. Sawa? Na kunywa chai sana sana. Sasa mambo ya kupika pika sijui vipishi vipishi havisumbui. Sawa? Sasa mpaka unasema huyu ananipa mzigo, kwanza ananisogelea vipi? Kwa sababu alafu sina chawa. Sina timu ya chawa mimi. Mimi natembea kivyangu vyangu tu mwanangu. Si mnanijua? Mimi natembea kivyangu vyangu tu. Yaani sitembei na mtu. Nikikaa na washikaji kidogo tu.
Alafu nimesepa. Lakini ikibidi nasema ukweli, nasema ukweli. Na ukimaindi unajua ni wewe. Kwa mfano, pahala wanatajwa mateja na wewe unakasiria wakati wewe sio teja, wewe ni nani? Teja. Yakitajwa mapapai kwamba mtoto huyu papai, alafu unasema kwa nini bwana anasema watoto papai? Yeye mwenyewe nani? Papai. Analiwa. Sasa vijana wa Kiislamu jitambueni. Halafu mnavaa bangili. Vijana mnavaa bangili. Vijana mnavaa cheni. Vijana mnavaa maski, hereni. Mtoto wa kiume, mtoto wa kiume. Dada yako kavaa bangili, mama yako mdogo wa Buguruni kavaa bangili, na wewe umevaa bangili. Mama mdogo ni nani? Hii hatari.